Watu kujua na kutarajia kwamba una Mungu, kumbe huna. Yaani unakuwa ni jumba la makumbusho, lina kumbukumbu njema ya jana na juzi, lina kumbukumbu ya baba Haruni, lina kumbukumbu ya kutembea na Mungu wa Musa, lina kumbukumbu ya kutembea na Mungu wa mababa, lina kumbukumbu ya ushuhuda wa jana na ushuhuda wa juzi. Juzi lilitumiwa na Mungu, alitembea na Mungu, ila leo utakutana tena na vita. Maandiko yanasema Samsoni alipokwisha kukatwa vishungi vya kichwa cha nywele zake, akasema nitaondoka kama jana na juzi, ili nipate kujinyosha niwapige Wafilisti hawa kwenye mabano, asijue ya kwamba Bwana amemwacha. Inatisha kama nini kuondokewa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu utajinyoosha, utasema nitashinda, mbona jana nilishinda, nitashinda, mbona juzi nilishinda. Kumbe jana na juzi ulikuwa na Mungu, hapa katikati umepoteza. Hivi unajua nyumba yako na watu wako wote wanatazamia ushindi kutoka kwa Mungu wako. Wanajua huyu maombi haya yanavyoenda, kuna kitu kinaenda kuzaliwa. Zeresh mke wa Haman akamwambia mume wake, akamwambia ikiwa huyu Mordekai ni wa mzao wa Uyahudi na umeanza kuanguka mbele yake leo, hakika yake kuanguka utaanguka. Ikiwa huyu Mordekai ni wa uzao wa Myahudi, huyu ni mke wa mtu ambaye ametoka kumshauri mume wake jana usiku na kumwambia wewe una kibali mbele ya mfalme, ondoka kabisa hapa na mwaloni, uende ukamwombe mfalme ruhusa, ukamning'inize huyo Mordekai juu ya mwaloni. Leo leo anarudi anamwambia, bwana, nimeenda na mti wangu wa kumtundikia Mordekai, ila nilipofika kabla sijamtundika Mordekai, ninaambiwa nimvalishe haraka mavazi ya kifalme, nitie pete ya muhuri wa mamlaka ya mfalme kwenye kidole chake, halafu nimweke juu ya farasi wa mfalme na nimtangulie mbele yake nikipiga panda na nikisema, hivi ndivyo Bwana atakavyowafanyia, hivi ndivyo mfalme atakavyomfanyia mtu yule anayetaka kumheshimu. Anasema nimeaibika mbele ya adui yangu leo. Mke wake anampenda, ila anamwambia ngoja nikuambie ukweli, kama huyo mtu ana Mungu mpaka dakika hii, omba Mungu wawe wamegombana na Mungu, ila kama mpaka muda huu ana Mungu na mpaka saa hii ni Myahudi, mme wangu kuanguka, utaanguka, utaanguka. Labda uombe leo, uombe wagombane na Mungu, ila kama bado ana Mungu huyu ambaye umeanza kuanguka leo, kama bado ni Myahudi, kuanguka wewe utaanguka, mme wangu. Wewe unafikiri kwa nini wale mawaziri waliokuwa wanashindana na Danieli walimwambia mfalme, weka sheria kwamba siku 30 mtu yoyote asiombe kwa Mungu yoyote? Maana walikuwa wanataka kumtenganisha Danieli na maombi. Wanajua wakimtenganisha Danieli na maombi, wamemtenganisha Danieli na Mungu, na wakimtenganisha na Mungu wamemuweza. Wewe Biblia yako unaifuta Jumapili ukiwa unakuja hapa, na hapo penyewe kama ipo hiyo Biblia, kama ipo Biblia unaifuta Jumapili, ina mavumbi, haijatumika, na unategemea Mungu awatie adui zako mikononi mwako. Akamwambia kama ni Myahudi na umeanza kuanguka mbele yake leo, wana tabia hawa, wakishaona njia fulani ina majibu hawaiachi. Na huyu ameona maombi yake ya siku 3 yamekufanya wewe umemweka juu ya punda ukamtumikia leo, hataacha hayo maombi. Ameomba siku 3 tu, amerejesha mfungo wa siku 3 tu, na hapo hajiombei yeye, anamwombea Esther aende kwa mfalme. Tayari umeanza kumtetemekea na umemtumikia leo, unafikiria ataacha? Ni mjinga peke yake anayejua kwamba njia inayotoa ni hii, halafu asifuate. Lakini wana wa Mungu anajua kabisa nikisimama vizuri na Mungu ninashinda.
Nikiwa na amani na mke wangu na mme wangu tunafanikiwa. Unajua kwamba nikisimama vizuri na Mungu, nikiachaga hii michezo chezo ninayofanyaga ya kiimani, huwa ninashinda. Nikikaa na mwenzangu ndani ya nyumba kwa amani, huwa tunafanikiwa. Ni mjinga peke yake anayejua kwamba mimi kuna mambo fulani fulani nikiyafanya mambo yangu yanaharibika, afu kayafanya. Wewe Mungu amekuokoa kwa damu ya msalaba. Unajua kabisa mimi nikitulia vizuri na maombi nafanikiwa. Mimi nikikaa vizuri na ibada ninapenya. Mimi nikitembea vizuri na neema ya Mungu huwa ninashinda. Halafu bado unatelekeza ibada. Kichwa chako kiko sawa sawa wewe. Wewe huna mate ya kufuta, huna pampas ya kuvalisha ili ushinde vita zako. Wewe unasema tu kwa jina la Yesu, miamba inapasuka inakutolea asali. Lakini bado hata maombi yenyewe wiki nzima ndio umekuja leo kama mshirikina. Zeresh ni mtu wa giza na ni mshirikina bingwa, na ndiye anayemlogea mme wake ili mme wake apate nguvu kazini. Yaani hiyo ni timu mmoja anashambulia ardhini na mwingine yuko kwenye maji. Yaani wakati mume yuko kazini, Zeresh ananuiza ashinde vita, wayeyuke maadui zake, mfalme ampende kuliko kawaida, maadui zake wayeyuke. Akawa amewaweza wote mpaka mfalme aliyemshindwa alikuwa ni Mordekai tu. Mordekai akaingia mfungo wa siku 3. Alipoanza ule mfungo wa siku 3, vitu vikaanza kufunguka. Zeresh akasema, ninavyoona Wayahudi wana tabia, akigundua ibada inalipa hata acha. Akamwambia mme wangu, muda wa kuanguka umefika. Na ndio maana umekuwa dhaifu kweli. Eti mpango wa kando amechukua uzi wa shati wa mme wako na amemchukua, wakati wewe huna uzi wa shati. Wewe una mwili mzima na ubongo wake wenye moyo, na bado amebebwa. Sio uzi. Una viungo vyote viko hapo ndani, vyote, filigisi zote una access nazo, kwamba hazitafanya kazi isipokuwa madhabahuni tu kwa jina la Yesu. Na umemaliza, neno lako ni sheria. Hivi Zeresh angekuona wewe angesema Hamani kuanguka ataanguka kweli? Angeona kwamba utang'ang'ania mpaka aanguke? Au angesema yule mpelekeni tu biashara biashara, muda wa ibada mmemweza. Yule mpelekeni tu vikazi kazi, muda umemweza. Kitu kimoja ambacho unatakiwa ujifunze kwa wenzetu Waislamu ni heshima ya ibada. Umefika dukani saa 7, unataka kununua mzigo na hajauza toka asubuhi, na ameshashika kufuli anatoka, harudishi mguu ndani. Anakuambia subiri, ninaenda wapi? Wewe uje uonyeshwe tu hela, yaani mteja akuonyeshe tu 5,000 afanye hivi afu aingize mfukoni. Wewe ndio utakuwa unamkimbilia hapo nyuma, unaenda wapi? Njoo, njoo nikuuzie kwa bei nafuu. Yaani atoe tu 5,000 akufanyie hivi. Hujui chanzo cha ushindi wako. Ungejua ungeng'ang'ania, ungekitumia, ungepigania. Maana unajua hapa ndipo ninaposhindia, ndio chanzo cha nguvu zangu, ndio chanzo cha ushindi wangu. Sihitaji hamasa, sihitaji kusukumwa, sihitaji kubembelezwa. Haya, ng'ang'ania basi haya mambo ya Kristo ili ushinde hivyo unapotaka. Hapo unapotaka kushinda ndio unahitaji hamasa kweli. Mungu akukumbuke. Anza kumaanisha.
Baada ya kuombewa sasa hivi, mama anasikia, macho yake yanaona, Mungu wako amemfungua baba.